Sasa leo tunakwenda kujifunza somo linaitwa jinsi ya kuwa karibu na Mungu. Jinsi ya kuwa karibu na Mungu. Jinsi ya kuwa karibu na Mungu. Ni somo ambalo Roho Mtakatifu ameweka msukumo ndani ya moyo wangu tuweze kulijifunza siku ya leo. Ni somo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ndani ya moyo wangu ili tuweze tukapate kujifunza siku ya leo. Ninaamini kabisa somo hili litabadilisha maisha yako. Ninaamini kabisa somo hili litakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Jinsi ya kuwa karibu na Mungu. Jinsi ya kuwa karibu na Mungu. Mungu anataka awe karibu na watoto wake. Mungu anataka awe na mahusiano mazuri na watoto wake. That's the focus ya Mungu, kuwa na mahusiano mazuri na yeye. Sasa jinsi gani tunaweza tukawa karibu na yeye? Mungu yuko ndani yetu. It's okay. Anaweza kawa ndani yako, lakini ukamfanya akawa mbali na wewe. Anaweza kawa ndani yako, lakini ukamfanya akawa mbali na wewe. Kwa katika siku ya leo tutajifunza jinsi ya kuwa karibu na Mungu. Neno la Mungu linasemaje? Kwa nikuonyesha katika kitabu cha Yakobo. Katika kitabu cha Yakobo sura ya 4, Yakobo aliongea maneno mazuri sana ambayo tutasimamia katika mstari huu katika somo letu hili sasa. Kitabu cha Yakobo sura ya 4, kuna ufunuo ambao Yakobo aliachilia hapa. Katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 na mstari wa 8, neno la Bwana linasemaje? Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 8, neno la Bwana linasemaje? Neno la Bwana linasema hivi. Kwa hiyo nianze mstari wa 7 sasa ili uweze kupata key point yetu ambayo iko kwenye mstari huu. Neno la Bwana linasema, basi mtiini Mungu, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Basi mtiini Mungu. Kwa tazama mstari huu umeanza, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo mstari wa 7 cha kwanza unatupa assignment ya kufanya. Kabla tujaanza kumpinga shetani, tunapewa assignment, na assignment hiyo ni ipi? Neno la Bwana linasema basi mtiini Mungu, tumtii yeye. Tukishamtii yeye, neno la Bwana linasemaje? Mpingeni shetani naye atawakimbia. Alafu mstari wa 8 unasemaje? Mstari wa 8 unasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Tazama mstari huu anasema hivi, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Sasa tazama, sisi ndio tunaanza kuambiwa tumkaribie yeye naye atatukaribia sisi. Tazama hicho kitu, mkaribieni yeye na yeye atawakaribieni ninyi. Kwa maana yake ni rahisi tu, tunavyomkaribia Mungu ndivyo na yeye anavyotukaribia. Unavyomkaribia yeye ndivyo na yeye anavyokukaribia. Sasa jinsi gani tunaweza tukamkaribia Mungu? Kwa maana neno la Mungu linatufunulia hapa, linatuambia tumkaribie yeye, na tukimkaribia yeye naye atatukaribia. Tazama hicho kitu. Tazama hicho kitu. Tukimkaribia yeye naye atatukaribia sisi. Kwa hiyo maana yake haijalishi uko mbali na yeye kiasi gani. Neno la Bwana linatufundisha kwamba unapomkaribia yeye na yeye anakukaribia. Mlikuwa na distance ya namna hii, unapomkaribia yeye naye anakukaribia. Unapomkaribia yeye naye anakukaribia. Unapomkaribia yeye naye anakukaribia. Unapomkaribia yeye naye anakukaribia pia. Ndio maana Yakobo sura ya 4 mstari wa 8 neno la Bwana linasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Ndivyo neno la Mungu ambalo linatuambia tumkaribie yeye naye atatukaribia sisi. Kwa Mungu anataka tuwe na mahusiano na yeye, tuwe na intimacy na yeye, tuwe na mahusiano mazuri na yeye. Tumkaribie yeye, tumkaribie yeye, tumkaribie yeye. Sasa ili tuweze kumkaribia Mungu katika maisha yetu, kama Yakobo anavyotuambia katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 8, tunawezaje kumkaribia Mungu? Kuna mambo kadhaa ya kuzingatia katika mahusiano yako na Mungu ili Mungu akapate kuwa karibu na wewe. Jinsi gani ya kumkaribia? Kama neno la Bwana linavyotuambia tumkaribie yeye na atatukaribia sisi. Jinsi gani sasa tunaweza tukamkaribia yeye? Jinsi gani tunaweza tukamkaribia yeye? Tunaona mstari huu Wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 8, tunaona tu Yakobo anatuambia mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Hajatuambia katika mstari huo, hajatuambia ni namna gani ambavyo tunaweza tukamkaribia yeye. Lakini maandiko mengi tu yametufundisha namna ambavyo tunavyoweza kumkaribia yeye. Maandiko mengi tu ambayo yametufundisha namna ambavyo tunaweza tukamkaribia yeye. Ni maandiko mengi tu ambayo ukiangalia kwenye maandiko yametufundisha namna ambavyo tunaweza tukamkaribia yeye. Kwa tuangalie maandiko kadhaa wa kadhaa ambayo yametufundisha namna ambavyo tunavyoweza kumkaribia Mungu, namna ambavyo tunaweza tukamkaribia Mungu. Kwa tuangalie kitabu cha Zaburi. Kwa tuangalie kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Inasemaje? Ni mstari maarufu sana tu. Nataka nikuonyeshe kitu cha kwanza ambacho mtumishi wa Mungu huyu aliandika, mwandishi wa Zaburi anatufunulia nini cha kufanya, cha kuzingatia, cha kwanza ambacho sisi Wakristo tunatakiwa tukizingatie tukiishi ili kuwa karibu na yeye. Ni kitu gani ambacho cha msingi ambacho sisi tunaweza tukazingatia katika mahusiano yetu na Jehova ili tuweze kuwa karibu naye. Sasa tazama Zaburi ya 119 mstari wa 105, neno la Bwana limeweka wazi, linasema hivi: na neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tunaliona hapa la kuweza kuzingatia kuwa karibu na Mungu ni neno lake. Jambo la kwanza, unataka uwe karibu na Mungu, kwa maana ametuambia tumkaribie yeye na yeye atatukaribia sisi. Sasa tazama, tunawezaje kumkaribia yeye? Kwa kulisoma neno la Mungu kila siku na kulitafakari. The key number one is the word of God. Ni neno lake. Kwa maana yake tunatakiwa tusome neno la Mungu kila siku. Kwa maana yake unapokuwa unasoma neno la Mungu ndivyo unavyokuwa karibu na Mungu siku zote. Unapoamka asubuhi unasoma neno la Mungu ndivyo unavyokuwa karibu na Mungu wako siku zote. Kila siku. Kila siku unapoamka asubuhi, kabla hujafanya mambo mengine, anza kwa kulisoma neno la Mungu kila siku. Anza kwa kulisoma neno la Mungu kila siku. Unapoamka asubuhi, soma neno la Bwana kila siku. Soma neno la Bwana. Kwa unapokuwa unasoma neno la Bwana, ndivyo unavyokuwa karibu na Jehova. Unaposoma neno la Bwana na kukaa kwenye uwepo wake kupitia neno lake, ndivyo unavyokuwa karibu na yeye. Lakini tusiishie kusoma tu, bali kulitafakari neno la Mungu siku zote, kila siku. Kwa unaposoma, pata muda mzuri wa kutafakari. Hiyo ni njia mojawapo ya kuwa karibu na yeye, kwa kulisoma neno la Mungu na kulitafakari. Kwa asubuhi ukipata nafasi, soma neno la Mungu. Jioni ukipata nafasi, soma neno la Mungu. Jaza moyo wako na neno la Mungu. Neno la Mungu litakuwa ni taa na mwanga katika njia yako. Neno la Mungu litakuwa ni taa na mwanga katika njia yako. Kwa hiyo neno la Mungu ni key. Neno la Mungu ni key. Tukitaka kuwa karibu na Mungu, huwezi ukawa karibu na Mungu pasipo neno lake. Kwa neno lake ndilo linalokufanya uwe karibu na Mungu zaidi. Kwa unapokuwa unasoma neno la Mungu kila siku, neno la Mungu linakusogeza karibu na yeye. Unapotafakari neno la Mungu kila siku, ndivyo neno la Mungu linakusogeza karibu na yeye. Kwa unapotafakari neno la Mungu linakusogeza karibu na yeye. Unapokuwa unasoma neno la Mungu, neno la Mungu linakusogeza karibu na yeye, linakusogeza karibu na yeye, linakusogeza kila siku karibu na yeye, linakusogeza karibu na yeye, linakusogeza karibu na yeye, linakusogeza karibu na yeye. Neno la Mungu, neno la Mungu ni la muhimu mno katika maisha ya Mkristo. Mtu akiwa na shauku ya kutamani kuwa karibu na Mungu na kutembea na Mungu, number one should be the word of God. Namba moja, lazima awe ni mtu wa neno kila siku. Tukitamani kuwa karibu na Mungu, lazima neno la Mungu liwe msingi wa maisha yetu. Lazima neno la Mungu liwe msingi wa maisha yetu. Tujaze mioyo yetu na neno la Mungu siku zote. Amka asubuhi, soma neno la Bwana. Kabla ya kulala, soma neno la Bwana kila siku.
Soma neno la Bwana, litafakari neno la Bwana. Neno la Bwana litakusogeza kuwa karibu na yeye. Neno la Bwana linakusogeza karibu na yeye. Kutafakari neno la Mungu kuna kusogeza kuwa karibu na yeye. Haijalishi ulikuwa mbali kiasi gani, unapokuwa unasoma neno la Mungu ndivyo unavyokuwa karibu na yeye. Tazama hiki kitu, labda ulikuwa unasoma zama neno la Mungu alafu uache, utaona kuna kitu fulani kimepotea ndani yako. Utaona kuna kitu fulani kimepotea ndani yako. Lakini unapoanza kusoma neno la Mungu kila siku, ndipo utakapoona ule ukaribu wako na yeye unaongezeka siku hata siku, unazidi kumkaribia naye anakuwa karibu zaidi na wewe, unamkaribia naye anakuwa karibu zaidi na wewe. Kwa hiyo neno la Mungu ni la muhimu sana katika mahusiano yetu na Mungu. Tukitaka kuwa karibu na yeye, lazima tusome neno la Mungu kila siku na kulitafakari neno la Mungu kila siku. Jambo la pili la kufanya na la kuzingatia ili tukapate kuwa karibu na Mungu siku zote. Jambo la pili la kufanya ili tuweze kuwa karibu na Mungu siku zote, ili tuweze kuwa karibu na Mungu siku zote, jambo la pili la kufanya, jambo la pili la kufanya ni maombi. Ni maombi. Jambo la pili la kufanya ni maombi. Maana yake ni kuishi maisha ya maombi. Jambo la pili la kufanya kama shauku ya moyo wako ni kuwa karibu na Mungu, kama jinsi Mungu alivyoahidi, alivyotuambia, alivyotuagiza, mkaribieni yeye naye atawakaribia. Tukaribie yeye naye atatukaribia. Tuishi maisha ya maombi. Tuishi maisha ya maombi. Kila siku ukiamka asubuhi omba. Mchana ukipata nafasi omba, na jioni ukipata nafasi omba. Tunamkaribia yeye tunapokuwa tunakaa kwenye uwepo wake siku zote. Kunapopata nafasi ya kukaa kwenye uwepo wake na kuomba siku zote, ndivyo unavyomkaribia yeye. Unavyomkaribia yeye na yeye anakukaribia wewe. Unavyomkaribia kwa kuomba na kwa kumtafuta yeye kwa bidii, naye atakukaribia. Ndio neno Bwana alisema, nikaribieni mimi nami nitawakaribieni. Nikaribieni mimi nami nitawakaribieni. Tunamkaribiaje? Kwa neno lake. Tunamkaribiaje? Kwa kuishi maisha ya maombi siku zote, kwa kuomba kila siku, kwa kuomba kila siku. Unapokuwa unapata nafasi ya kumtafuta Bwana Yesu, hapo ndipo unapokuwa unamkaribia. Unapoacha kusoma neno la Mungu, unapoacha maombi, ndivyo unavyokuwa mbali na yeye, ndivyo unavyokauka ndani ya moyo wako. Maisha yako rohoni yanakauka pale unapoacha kusoma neno la Mungu, pale unapoacha kuomba, ndivyo unavyokuwa mbali na yeye. Kwa Mungu atusaidie, atupe neema ya kulizingatia neno lake, neema ya kulisoma na kulitafakari neno la Mungu kila siku. Mungu atupe neema ya kuomba na kutafuta uso wake pasipo kuchoka, kwa sababu hizo ni vitu ambavyo vya msingi sana vya kuzingatia ili maisha yetu ya rohoni yasibaki kama yalivyokuwa, ili mahusiano yetu na Mungu yasibaki kama yalivyokuwa. Lazima tujifunze namna ya kumkaribia Mungu kila siku. Tunamkaribiaje? Kwa kumtafuta kupitia neno lake, kwa kulisoma neno lake kila siku na kutafakari kila siku, kwa kuomba, kwa kuishi maisha ya maombi, kwa kuomba kila siku. Ndivyo unavyokuwa karibu na yeye, ndivyo unavyokuwa karibu na yeye, ndivyo unavyokuwa karibu na Jehova. Kwa prayer should be key. Kama jinsi neno la Mungu lilivyo key, lilivyo funguo, ndivyo ambavyo maombi yanavyotakiwa kuwa funguo kwetu, ili tukapate kumkaribia yeye, tukapate kuwa karibu na yeye zaidi. Maombi aina yoyote, ni maombi ya kuamka asubuhi, au ni maombi ya kufunga na kuomba, whatever, lakini tunahitaji tuwe watu wa maombi. Tunapokuwa ni watu wa maombi, nini kinatokea sasa? Tunakuwa karibu na yeye, tunakuwa karibu na yeye. Kwa maombi ni njia ya ambayo tunatumia kuwasiliana na yeye. Kwa unapokuwa unawasiliana na mtu mara kwa mara, ndivyo ukaribu wenu na bondi yenu inavyoongezeka na ukaribu wenu unaongezeka. Kwa hiyo unapokuwa unawasiliana na Mungu kwa njia ya maombi kila siku, ndivyo mahusiano yenu yanavyokuwa yanaongezeka kila siku. Ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Kwa anataka tumtafute, anataka tumuombe kila siku. Kwa kupitia njia ya maombi, Kupitia njia ya maombi kuwasiliana na Mungu, maisha yetu hayabaki kama yalivyokuwa. Maisha yetu ya rohoni hayabaki kama yalivyokuwa. Uhusiano wetu wa rohoni na yeye haubaki kama ulivyokuwa. Kwa hiyo jambo la pili ni kuishi maisha ya maombi, ni kuishi maisha ya maombi. Jambo la tatu, kitu gani cha tatu cha kuzingatia ili kuweze kuwa karibu na Mungu? Kitu cha tatu cha kuweza kuzingatia ili ukapate kuwa karibu na Mungu. Kitu cha tatu cha kuweza kuzingatia na kukipractice kila siku ili ukapate kuwa karibu na Mungu zaidi, kama neno lake linavyotuagiza katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 8, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Jambo la tatu ni nini? Ni kuishi maisha matakatifu. Ni kuishi maisha matakatifu. Unatamani Mungu awe karibu na wewe, ni kuishi maisha matakatifu. Ni kuishi maisha matakatifu. Ni kuishi maisha matakatifu. Kwa tunahitaji tuwe karibu na Mungu, lazima tujifunze kuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu manake ni maisha yanayompendeza yeye. Maisha matakatifu ni kuishi sawa sawa na neno lake, ni kuishi sawa sawa na mapenzi yake. Hiyo ni njia mojawapo au ni jambo la kuzingatia ili kuwa karibu na yeye. Ni jambo la kuzingatia ili kuwa karibu na yeye. Jambo la kuzingatia mno ili kuwa karibu na yeye. Jambo la kuzingatia mno, maisha ya utakatifu. Maisha matakatifu. Kwa nini nasisitiza kuishi maisha ya utakatifu? Kwa sababu dhambi huwa inatutenga na yeye. Dhambi ndio inatufanya kuwa mbali na yeye. Nadhani nakumbuka kipindi Adam na mke wake walivyotenda dhambi, ule utukufu wa Mungu uliondoka. Ule uwepo wa Mungu ulikuwa juu yao ukaondoka. Yale mahusiano yaliokuwa mazuri kati ya mwanadamu na Mungu yaliyokuwa kati yao yaliondoka kwa sababu dhambi iliingia katikati. Kwa dhambi na tendency moja ya kuharibu ule ukaribu wetu na Mungu, ya kuharibu yale mahusiano yetu na Mungu. Lakini hapo nyuma Adam na mke wake walipokuwa wakiishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, nini kilitokea? Kila siku Mungu alikuwa akienda kuwatembelea kwenye bustani. Kila siku Mungu alikuwa akienda kuwatembelea kwenye bustani. Kwa nini? Mahusiano yao na ukaribu wao na Mungu ulikuwa mzuri mno. Lakini dhambi ilipoingia katikati, dhambi ikaharibu kila kitu. Kwa hiyo dhambi huwa inatutenga na Mungu. Dhambi huwa inaharibu mahusiano yetu na Mungu. Dhambi huwa inatufanya sisi tunakuwa mbali na Mungu. Lakini tunapoishi maisha yanayompendeza Mungu kwa damu yake takatifu, tunakuwa together, tunakuwa karibu pamoja. Ndio maana tumeanza kwa kuimba nyimbo ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatufanya kuwa karibu. Damu ya Yesu inarudisha mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Tazama Adam alipotenda dhambi, yeye na mke wake, nini kilitokea? Mahusiano yalivunjika. Lakini mahusiano ya mwanadamu na Mungu yalirudije? Through the blood of Jesus. Kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani ilikuja kwa ajili ya kurudisha ule ukaribu wa Mungu na mwanadamu. Damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani ilikuja kurudisha mahusiano yaliyoharibika kati ya mwanadamu na Mungu kwa damu. Kwa damu. Kwa hiyo maisha ya utakatifu ni maisha mazuri. Maisha ya utakatifu ni maisha mazuri. Kwa epuka dhambi, epuka dhambi. Haijalishi ni nani anakushawishi, lakini epuka dhambi, epuka dhambi. Unatubu mara kwa mara pale unapokosea. Usiwe na moyo mgumu mno, bali pale unapokosea omba toba. Mwambie Bwana Yesu, hapa nimekosea. Bwana Yesu, hapa nimekosea. Bwana Yesu, hapa nimekosea. Kwa hiyo tuangalie Petro wa kwanza, kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16, neno la Mungu linasemaje? Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mtakuwa watakatifu kwa maana mimi ni mtakatifu. Tazama hicho kitu. Kwa hiyo utakatifu ni muhimu sana, wa muhimu sana. Ni wa muhimu sana. Utakatifu ni wa muhimu sana katika maisha ya Mkristo, hasa Mkristo ambaye anatamani kuwa karibu na Mungu. Mkristo ambaye anatamani kuwa karibu na Mungu. Mungu anatamani sana tutembee kwenye njia zake. Tazama hicho kitu.
Mungu anatamani sana tutembee katika njia zake. Mungu anatamani mno tutembee katika njia zake. Kwa hiyo tuishi maisha yanayompendeza Mungu. Tuishi maisha ya utakatifu ambayo ni maisha yanayompendeza Mungu. Tazama hicho kitu. Tuishi maisha yanayompendeza Mungu. Tuishi maisha yanayompendeza Mungu. Ndio maana neno la Bwana linasema muweni watakatifu. Muweni watakatifu. Kwa nini? Kwa sababu utakatifu unatufanya kuwa karibu na Mungu. Utakatifu unatufanya kuwa karibu na Mungu. Ngoja nisome mstari wa 16 hapa. Kwa nisome kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. 15. Ngoja nisome mstari wa 15. Neno la Bwana linasemaje? Neno la Bwana linasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa ndio maana Petro anatuagiza sasa hapa tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote. Kwa maana yake tunahitaji kuwa karibu na Mungu, lakini anatusisitizia kwamba ili tuwe watakatifu, ili tuwe karibu na Mungu, utakatifu ni lazima. Utakatifu ni lazima. Utakatifu ni nini? Ni kutembea sawa sana mapenzi yake. Ni kutembea sawa sana mapenzi yake na kujiepusha na maisha ya dhambi, kujiepusha na maisha ya uchafu, kujiepusha na maisha ya uchafu. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya uchafu, maisha ya dhambi yanatufanya tunakuwa mbali mno na Mungu. Maisha ya dhambi yanafanya yule mtu wetu wa ndani anakufa. Anakufa. Lakini tunapokuwa karibu na Mungu kwa njia ya maombi, kwa njia ya kulisoma neno la Mungu kila siku na kuishi maisha yanayompendeza, tutakuwa karibu na yeye, karibu na yeye, karibu na yeye, karibu na yeye, karibu na yeye. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi 20 mstari wa 7, neno la Bwana linasemaje? Kitabu cha Mambo ya Walawi 20 mstari wa 7, neno la Bwana linasema, jitakaseni basi iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Anasema jitakaseni basi, mjitakase basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa anasema tujitakase kila siku, jitakase kila siku. Mwambie Bwana Yesu, nioshe kwa damu yako, niwe safi kila siku. Biblia inasema mjitakase, mjitakase, muwe safi, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu. Kwa kama jinsi Bwana wetu alivyo msafi, na sisi tukawe vile vile, na sisi tukawe vile vile. Jambo la nne ni kumtii Mungu, ni utii. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa utii, kuitii sauti yake, kile ambacho Mungu anakuagiza tii, fanya kile ambacho Mungu anakuagiza. Mungu anampenda mtu ambaye ni mtiifu. Chochote ambacho Mungu ameagiza kwa neno lake, akisema tufanye hivi, tufanye. Tunapokuwa tunafanya sawa sawa na alivyotuagiza, tunakuwa karibu na yeye. Tunapofanya jambo lolote sawa sawa na yeye alivyotuagiza, tunakuwa karibu na yeye. Kwa ni muhimu sana, ni muhimu sana, muhimu mno, muhimu mno kuitii sauti yake, kutii neno lake. Chochote ambacho neno la Mungu linatuagiza tutii, tukapate kuwa karibu na yeye. Lakini tukiwa wakaidi kwa neno lake, tunafahamu kabisa neno la Mungu linasema hiki kitu tusifanye, lakini si tukafanya, huo ni ukaidi. Unajifanya, unasababisha uwe mbali na yeye. Lakini kile ambacho Mungu anasema, kile ambacho Mungu amesema tufanye, na sisi watoto wake tukafanya. Kile ambacho neno la Mungu linasema tufanye, na sisi tukafanya, nini kinatokea? Tutakuwa karibu na yeye. Kwa tukitaka tuwe karibu na yeye, lazima tuwe watii, kulitii neno la Mungu. Kwa nikuonyesha katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 15. Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 15, neno la Bwana linasemaje? Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 15, neno la Bwana linasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Tazama hicho kitu. Maana yake kama tunampenda Mungu kweli kweli, tutalishika neno lake. Ndicho Yesu anachosema kwamba kama mkinipenda mtashika amri zangu. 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 Kwa hiyo neno lake ni la muhimu sana. Neno lake ni la muhimu.
sana, neno lake ni la muhimu sana. Jambo la tano na la mwisho, jinsi ya kuwa karibu na Mungu. Tafanya nini niweze kuwa karibu na Mungu? Jambo la tano sasa na la msingi sana ni kuweka muda wa kumwabudu Mungu kila siku. Kwa katika maombi yako, pata muda wa kumwabudu yeye kila siku, kwa maana ni Mungu ambaye anastahili kuabudiwa kila siku. Yeye ni Mungu anayestahili kuabudiwa kila siku. Kwa kila siku pata muda wa kumwabudu Jehova. Kila siku pata muda wa kumwabudu yeye. Chukua muda wako mwabudu yeye. Unapopata nafasi kwa maombi yako, mwabudu yeye. Ni yeye tu peke yake anastahili kuabudiwa. Kwa maana mbinguni malaika wanaabudu usiku na mchana. Wanaabudu, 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 wanaabudu. Wanamuinua, wanamuinua, wanamuinua. Kwa na wewe ili uwe karibu na yeye, jifunze kuchukua muda wako kumwabudu yeye. Chukua muda wako mwabudu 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 usiku na mchana, abudu kama jinsi malaika wanavyoabudu. Tumesoma, ukisoma katika kitabu cha Ufunuo utaona malaika wanavyomwabudu. Ufunuo sura ya 4, Ufunuo sura ya 5, utaweza kuona jinsi malaika wanavyomwabudu Mungu na jinsi Mungu anavyojifunua, uwepo wake unavyojifunua, unavyokuwa halisi katika maisha ya watu. It's amazing. Kwa tukitaka tuwe karibu na Mungu, kwa sababu hiyo ndio shauku ya kila Mkristo, kuwa karibu na Mungu. Sidhani kama kuna Mkristo ambaye hataki kuwa karibu na Mungu. Kila mtu anatamani kuwa karibu na yeye. Ni shauku ya moyo wangu niwe karibu na yeye kila siku. Kwa maana yake hata nikiita yeye anasikia. Wakati mwingine tunakuwa mbali mno na yeye, hata tukiita hatuoni response. Lakini ukiwa karibu, mfano tu, huyu na huyu wako karibu, huyu mmoja akaita fulani, kwa sababu ya ukaribu ni rahisi kusikia. Lakini anavyokuwa mbali zaidi inahitaji more energy ili uweze kusikika, inahitaji more energy ili uweze kusikika. Lakini mkiwa karibu huhitaji nguvu kubwa sana uweze kusikika. Ndivyo maisha ya Wakristo wengi walivyo. Wakati mwingine tunakuwa tunaombea jambo fulani, lakini kwa asili tuko mbali mno na yeye. Tuko mbali mno na yeye. Wakati mwingine tunaweza tukaita tukaona kama ni kimya. Kwa nini? Tuko mbali mno na yeye. Wakati mwingine tunamuita kwa sababu tuko tu kwenye shida, na baada ya shida hatuna haja naye tena. Mungu anataka tumtafute wakati wa raha na wakati wa shida, wakati wa kiangazi na wakati wa masika, wakati tuna kicheko, wakati tuna machozi. Mungu anataka tumtafute nyakati zote. Kwa kama unahitaji Mungu awe karibu na wewe, soma neno la Mungu kila siku, tafakari neno la Mungu kila siku. 2, ishi maisha ya maombi. Uwe muombaji, omba kila siku, haijalishi ni dakika ngapi, lakini jifunze kuomba. Jifunze kuomba kila siku. Jifunze kuomba kila siku. Jifunze kuomba kila siku. Omba kila siku, omba kila siku. Naye Mungu wa mbinguni atakuonekania. Mungu wa mbinguni atakuonekania. Mungu wa mbinguni atakuonekania tu. Mungu wa mbinguni atakuwa karibu na wewe kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Mkaribie tu yeye. Amesema nikaribieni nami nitawakaribia. Na Mungu anataka tumkaribie. Tunavyomkaribia yeye ndivyo na yeye anavyotukaribia. Tunavyomkaribia yeye ndivyo na yeye anavyotukaribia. Tumkaribie yeye. Tumkaribie yeye. Tumkaribie yeye, naye atatukaribia. Tumkaribie yeye, naye atatukaribia. Tumkaribie yeye kwa kuomba. Tumkaribie yeye kwa kulisoma neno lake. Tumkaribie yeye kwa kumtii yeye. Tumkaribie yeye kwa kumwabudu kila siku. Weka muda mwabudu yeye. Weka muda mwabudu yeye. Chukua muda wako mwabudu yeye. Tunamkaribia yeye. Tunamkaribia yeye kwa kuishi maisha yanayompendeza, kwa kuishi maisha matakatifu yanayompendeza yeye. Mungu wa mbinguni akubariki kwa somo hili. Mungu wa mbinguni akubariki. Nataka niombe na mtu ambaye hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Upo unanisikiliza sasa au unanitazama na unataka umpokee Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unataka umpokee Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unasema, mtumishi, nimesikiza neno la Mungu jinsi ya kuwa karibu na Mungu. Na kii ya kwanza uwe karibu na yeye, lazima umkubali akapate kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu huwezi kuwa karibu na Mungu kama yeye umemkataa.
Ili uwe karibu na yeye, namba moja, lazima umkubali akapate kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lazima uamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Alizaliwa, akaja duniani hapa, akaishi, akafa pale msalabani, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka. Na lazima uamini kwamba huyo Yesu yuko hai hata sasa. Lazima uamini, yoyote atakayemwamini huyo Yesu aliyekufa pale msalabani, atakayeamini kwamba yeye ni Mwokozi, atasamehewa dhambi na haya atapata uzima wa milele. Ndicho neno la Bwana linatufundisha katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ambaye ni Yesu Kristo. Huyo Yesu alikuja ili kila atakayemwamini huyo Bwana Yesu asiweze kupotea baada ya maisha haya. Kila atakayemwamini Bwana Yesu asipotee baada ya maisha haya, bali akapate kuwa na uzima wa milele. Hiyo ndio sababu ya Yesu kuja ulimwenguni. Alikuja ulimwenguni tukapate kuwa na uzima wa milele. Alikuja ulimwenguni ili tusipotee sisi watoto wake aliyotupenda. Ndio maana anasema kwa maana jinsi hii, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila atakayemwamini, ili kila amwaminie, yoyote atakayemwamini huyu Yesu atapata uzima wa milele. Je, unahitaji uzima wa milele? There is no other way. Hakuna njia nyingine isipokuwa kumwamini Bwana Yesu peke yake, kwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako peke yake. Just to believe in Jesus ni kuamini katika Kristo Yesu peke yake, na hapo ndipo uzima ulipo. Biblia haijasema tuamini madhaifu yetu. No, hayo yote anayajua na haitupenda hivi hivi tulivyo. Haitupenda hivi hivi tulivyo. Haitupenda hivi hivi tulivyo. Lakini anataka maisha yako. Anataka tawale moyo wako. Anataka tawale nafsi yako. Anataka tawale mawazo yako. Either yupo hapo mlangoni anabisha kwenye moyo wako. Anasema nipo mlangoni nabisha, na yote atakayenifungulia mlango nitaingia ndani yake. Nami nitafanya makazi ndani yake. Nitakuwa baba yake naye atakuwa mwanangu. Tazama hicho kitu. Nitakula naye naye atakula nami. Ndicho Yesu anachosema. Na kama uko tayari kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu hayo yote ambayo nimefundisha kuhusu kuwa karibu na Mungu hawezi kufanya kazi kama hujampokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini haya utayaona akiwa halisi kwako iwapo kama umempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama unamwamini Bwana Yesu, haya niliyofundisha yatakuwa halisi kwako. Utaona Mungu akikukaribia kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Utaona Mungu akiwa karibu na wewe kwa namna isiyokuwa ya kawaida utakapo practice haya ambayo nimefundisha siku ya leo. Pasipo kumwamini Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pasipo kumwamini Bwana Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata ukiomba inakuwa ni kama makelele tu mbele zake. Ndio maana Biblia inasema na maombi ya mwenye dhambi ni makelele mbele zake. Ni maombi ya toba tu ambayo yanakuwa ni furaha mbinguni, lakini maombi ya mwenye dhambi mengine yanakuwa ni makelele mbele zake. Kama umesikia neno hili unasema, mtumishi, niko tayari sasa. Niko tayari sasa. Niko tayari sasa. Huwezi ukamwamini Bwana Yesu kama umemkataa ukiwa hai hapa. Huwezi ukamwamini baada ya maisha haya. Kama umemkataa Yesu ukiwa hai, hauwezi ukamwamini hata ukiwa umekufa. Huwezi ukamwamini. Kwa this is the time. Ndio maana Biblia inasema na wakati wa wokovu ni sasa. Wakati wa wokovu ni sasa. Wakati wa wokovu ni sasa. Not tomorrow. Hauitasubiri, uhitaji usubiri ufe ili tukuombee sala ya toba. No, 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 it doesn't work. Kama umemkataa mpaka mauti yako, hata huko unakoenda ukisema umkubali, it doesn't work. Sasa hivi Roho Mtakatifu anaongea na wewe, na Bwana Yesu amekupa nafasi hii nzuri ya kumkubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. This is the time ya kumkubali Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu hakuleta dini duniani. Yesu akasema, mtumishi, unaongelea wokovu, nina dini yangu. Siongelei swala la dini, ninaongelea habari za Yesu. Yesu hakuleta dini duniani. Yesu alileta wokovu kwa njia ya msalaba. Wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu, bali dini ni mpango wa mwanadamu Kumtafuta Mungu. Yesu ndo anakutafuta wewe. Wewe hujamtafuta yeye, yeye ndo amekutafuta kwanza. Anahitaji aingie ndani ya moyo wako. Anahitaji aingie ndani ya moyo wako. Mwamini yeye. Mwamini yeye tu. Pia Yesu, niko hapa. Niko hapa, nimesurrender kwako. Weka mkono wako wa kulia kwenye moyo wako, afu tuombe sala hii ya toba pamoja na mimi hapa. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Nisamehe e Bwana Yesu. Nisamehe e Jehova. Nioshe na kunitakasa kwa damu yako takatifu. Nioshe e Jehova kwa damu yako takatifu. Unioshe e Bwana Yesu kwa damu yako takatifu. Nioshe e Jehova kwa damu yako takatifu. Nikawe safi kabisa. Nikawe safi kabisa. Bwana Yesu, ninaomba nguvu ya kuishinda dhambi. Ninaomba nguvu ya kuishinda dhambi. Ninaomba nguvu ya kushinda vishawishi. Bwana Yesu, dhambi isinishinde tena. Vishawishi visinishinde tena. Ninaomba neema na nguvu ya kuishinda dhambi. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninaomba nguvu na neema ya kuishinda dhambi. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Karibu ndani ya moyo wangu. Yesu, karibu ndani ya moyo wangu. Ukatawale maisha yangu. Ukatawale kila eneo la maisha yangu. Maisha yangu kawe ni wewe tu. Pumzi yangu ikawe ni wewe tu. Afya yangu ikawe ni wewe tu. Ninasema asante e Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki ambaye umempokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utatuandikia kwenye namba ambayo inapita kwenye screen yako, andika mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo. Na sisi tutakutumia mwongozo kadhaa wa kadhaa ambao utakaokusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Tuandike kwenye namba inayopita kwenye screen yako, andika mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo, na sisi tutakutumia mwongozo kadhaa wa kadhaa utakaokusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Na kama upo nchi ambayo ni ngumu kidogo kununua Biblia, unaweza ukadownload kwenye Play Store ukaanza kujisomea Biblia yako mwenyewe. Kwa ni muhimu sana kusoma neno la Mungu kila siku. Unaposoma neno la Mungu kila siku, ndivyo unavyokuwa karibu na Mungu kila siku. Ndivyo unavyopata nafasi ya kumjua Mungu kila siku. Lakini usiache kuomba. Unapokuwa unaomba, ndivyo unavyokuwa karibu na Mungu zaidi. Unapokuwa na Mungu zaidi, karibu zaidi. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki sana.